Aha, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka tunasema unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Najua umesha subscribe na umeweka notification on. Taarifa za kuhuzunisha zinaarifu kwamba mtu mmoja ameweza kuaga dunia katika mgodi wa Ilo ulioko eneo la Dabel, eneo bunge la Moyale, kaunti hii ya Marsabit. Mtu mmoja ameaga dunia katika eneo bunge ama katika eneo la mgodi wa Ilo huko Dabel, eneo bunge la Moyale, jimboni Marsabit. Akithibitisha kisa hicho, afisa wa upelelezi katika kaunti ya Marsabit Luka Tumbo alidokeza kwamba maafisa wa polisi waliwafurusha wachimba migodi kutoka machimbo hayo mapema siku ya Jumanne asubuhi. Katika harakati hiyo, watu 34 ambao ni raia wa Kenya na pamoja na wale wa Ethiopia waliweza kukamatwa. Wachimba migodi walijaribu kuwaokoa wenzao na katika makabiliano hayo mmoja wao wa wachimba migodi akapata majeraha mabaya na kufariki dunia wakati akipokea matibabu katika hospitali ya Moyale. Jamaa huyo na ambaye ni raia wa Ethiopia ana umri wa miaka 19 na ambaye aliweza kuiaga dunia, huku haya yakijiri siku chache tu baada ya idara ya usalama hapa Marsabit kuongeza kikosi cha maafisa wanaoshika doria katika machimbo hayo na kuweza kuondoa maafisa waliokuwa wakishika doria hapo awali. Hata hivyo duru zinaarifu kuwa ni watu wawili ndio waliofariki kwenye makabiliano hayo, japo idara ya DCI imethibitisha kifo cha mtu mmoja aliyeaga dunia hospitalini pekee. Je, huyu wa pili alikuwa ndiye nani na aliaga dunia kwa njia ipi? Na je, ikawaje kwamba mpaka sasa hivi DCI hawajajua? Hayo ndio maswali na ambayo washikaji wanazidi kujiuliza. Na je, mgodi huu wa Ilo itabidi wabebe watu wangapi ili serikali iweze kuamua kwamba imetosha? Kwa kuwa kufikia sasa kwa kipindi cha mwezi mmoja zaidi ya watu 10 wameweza kuiaga dunia na bado serikali tu inaonekana kana kwamba inazidi kujitia hamnazo au hata kulifumbia macho. Lipi lifanyike ili serikali iweze kushughulikia swala hili kwa haraka iwezekanavyo? Ndio baadhi ya mambo tu na ambayo wananchi na haswa wale wanaoishi katika eneo lile la Dabel wanazidi kujiuliza. Lakini kitakachojiri tu siku zote mimi hukujuza kwamba utakuwa unakipata hapa kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya. Cha muhimu fanya kusubscribe, weka notification on ili uhondo unaposhuka tunasema unakuwa wa kwanza kuweza kupata.